Bana, leo tupo na stori moja kutokea huko Marekani. Bilionea mwenye umri wa miaka 69 anadai kuwa mpenzi wake ambaye mwenye umri wa miaka 26 hakujua kama yeye ni tajiri. Hebu tuchambue hii habari kwa undani, tuone ukweli upo, kama mapenzi haya ni ya kweli au maigizo tu ya pesa bana. Mzee huyu anajulikana kwa jina la Mark Davis, mmiliki wa timu maarufu ya mpira wa miguu ya Marekani, yaani Las Vegas Raiders. Davis ana utajiri unaokadiriwa kuwa zaidi ya dola bilioni 2. Hata hivyo, anadai kuwa mpenzi wake mchanga kabisa mwenye umri wa miaka 26 tu hakujua kama yeye ni bilionea wakati walipokutana. Anasema kuwa alivutiwa tu na tabasamu langu, kauli ambayo imeibua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini hebu tujiulize, inawezekana kweli mwanamke mrembo kama huyu, kijana wa kizazi cha Instagram na TikTok, akutane na mtu maarufu kama Mark Davis bila kugundua kuwa ni tajiri? Kwa watu wengi hii inasikika kama uongo mtupu. Wengine wanasema hizi ni hadithi za kusimulia kama kujituliza tu nafsi zao, huku wengine wakiamini kuwa upendo wa kweli hauchagui sura wala akaunti ya benki. Lakini si kila kitu kinachoonekana ni dhahiri. Kuna wanawake wanaotafuta emotional security, yaani mtu anayewaheshimu, anayewapenda na anayewafanya wajisikie wako salama zaidi hata ya pesa. Tukirudi kwa Davis, amekuwa akionekana hadharani na wanawake vijana mara kadhaa. Hii si mara ya kwanza kuhusishwa kimapenzi na mtu mwenye tofauti ya umri mkubwa sana. Lakini je, hii ni kawaida kwenye dunia ya mastaa matajiri? Kwa kiasi fulani tunaweza kusema ni ndio bana, kwa sababu tumezoea maisha ya namna hii kutokea kwa mastaa wengi sana ulimwenguni. Katika ulimwengu wa mastaa mara nyingi tunaona wanaume matajiri wakichumbiana na wanawake vijana. Wengine wanasema kuwa ni kwa sababu ya sura na mvuto wa vijana, lakini Davis anadai ni kwa sababu ya tabasamu lake. Wewe unaliamini hilo? Watu wengi kwenye mtandao wa X, zamani ukifahamika kama Twitter, Reddit na Instagram, wamechangia maoni yao. Wengine walimcheka Davis wakisema, wengine walimtetea wakisema kwamba kuna wanawake ambao wanapenda watu wakubwa kwa ajili ya busara zao, utulivu wao na namna wanavyojali. Wengine walimtuhumu msichana kuwa ni gold digger, yaani mtu anajifanya kupenda ili hali analenga mali. Lakini pia kuna kundi la watu waliompongeza Davis kwa kuwa na ujasiri wa kusema ukweli wake. Swali kubwa la kujiulizwa hapa ni je, mapenzi ya kweli bado yapo katika dunia ya leo yenye pesa, umaarufu na mitandao ya kijamii, au tunaishi kwenye kizazi survival relationship ambapo kila mmoja anatafuta anachopata? Tuachie maoni yako hapo chini. Unaamini kuwa msichana huyu alipenda tabasamu tu au kuna sababu nyingine? Kama unapenda story kama hizi usisahau kulike, kucomment na kusubscribe na turn on notification bell ili usipitwe na stories zingine za kusisimua kama hizi. Mimi naitwa Dr. Mateka. Bye bye till next time.